Zaidi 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 fahamu Bwana. Oh. Baba, sema nasi asubuhi ya leo, tuhudumie kadiri Roho wako apendavyo, tufungue ufahamu tukujue. Tuna njaa na kiu ya haki. Sema na kanisa lako kwa jina la Yesu, amen. Kitabu cha Luka sura 18 mstari wa 10 mpaka mstari wa 14. Luka Mtakatifu 18 mstari wa 10 mpaka 14. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. 13. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Maana kila ajikwezaye atadhiliwa, na ajidhilie atakwezwa. Habari hii inaishia hapo, lakini maisha yaliendelea na mengine yangerekodiwa, tungepata habari yamkini imebadilika kabisa kule mbele ya safari. Ujumbe wangu leo, the other side of a Pharisee, upande mwingine, upande chanya wa Mfarisayo. Toka baada ya ibada hii wengine mwanza kuitana Mafarisayo. Farisayo ni nani? Baada ya Wayahudi kurudi Israel after diaspora, ile miaka 70 ya uhamisho, wamerudi Israel chini ya Waajemi. Baada ya hapo tunawaona Greeks au Wayunani, hizo zinaitwa world powers. Baada ya Wayunani unakuta Romans, mpaka Yesu anazaliwa. World power ni Warumi au Romans. Na hiyo miaka ya Agano la Kale inayoishia kitabu cha Malaki na Hagai ndo manabii wa uamsho baada ya kurudi Israeli. Kuna miaka 400 inaitwa intertestamental period au 400 of silent years, miaka ile ya kumalizia kabla Yesu hajazaliwa, hasa kipindi kile cha Warumi, ndo kuna sekti mbalimbali zilianza kuemerge au kuinuka, lakini lengo ni kuwaweka kiroho Wayahudi. Kumbuka wametoka Babeli, Chini ya Wamedi na Waajemi, ni serikali au dola utawala za kipagani. Sasa wamerudi, ukawa na uamsho chini ya Zerubabeli, Ezra na Nehemia waliporudi Yerusalemu, na manabii Hagai na Malaki tunawasoma. Ukaanza uamsho mpya. Kumbuka kulikuwa na shida na walikuwa ugenini, mwongozo ndio unaanza kutengenezwa katika nia hiyo hiyo njema. Katika zile sekti zilizoanzishwa, ukiacha Mafarisayo, kuna Masadukayo na groups zingine huko, tuache tuje kwa hawa Mafarisayo. Mafarisayo ni jina la Kiebrania Barushi, ikimaanisha the set apart, watu waliotengwa kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hiyo the Pharisees were considered the separated ones or the separated ones, watu waliotengwa kwa ajili ya kazi maalum. Sasa hawa walisoma vizuri Torati, na kulikuwa na profesa maarufu pale Yerusalemu akiitwa Gamalieli. Ukisoma habari za akina Paulo na wengine walisoma chini ya huyo mhadhiri maarufu Gamalieli, katika lengo hilo hilo kuwaleta watu katika utakatifu. Sasa hawa ni waalimu wa Torati, lakini watakatifu wa siku hizo. Kwa hiyo I want you to see kwamba hawa watu sio watu wabaya. And they were considered the holy people, the separated ones, au hagios. Kwa hiyo wakipita watu wote wanajua mtakatifu yule anapita. Walishika sheria, walishika Torati, maisha yao yalikuwa safi, hakuna mambo ya hovyo maishani mwao. Lakini walifia dini, walikuwa na mzigo kuhakikisha kwamba watu wote wanaheshimu dini ya Kiyahudi na waishi maisha ya maadili na safi. Hawa ni Mafarisayo. Turudi kwenye habari hii. Kuna ibada inaendelea, watu wawili wameingia hekaluni kusali, na yule Farisayo mtu safi au the separated one, mtakatifu wa siku hizo, yuko hekaluni, ana maombi yake kwa Mungu. Wakati huo huo anaelewa kuna huyu jamaa wa hovyo pembeni yangu, maana anajulikana uchafu wake. Na yule jamaa akasikia kabisa, maana tumesoma hapa, anasikia kabisa huyu jamaa anavyoshukuru Mungu wake, na anachokisema huyu Farisayo hadanganyi, anasema kweli. Na huyu jamaa akaguswa, unaona upande wa pili anaogopa hata kuinua macho sababu ya maovu yake. Anatubu akipiga piga kifua hapa chini. Wanasema walirudi nyumbani, yule aliyetubu ana amani, na huyu mtakatifu moyo mzito. So ya aina ya shukrani yake au namna anavyoshukuru. The other side of a Pharisee. Jambo la kwanza nataka tuangalie, ni vizuri kuwa na shukurani, lakini angalia unashukuru namna gani. Huyu Farisayo anashukuru, anashukuru Mungu, nakushukuru mimi si kama mtoza ushuru huyu. Ni kweli, ni vizuri kuwa na shukurani, lakini angalia unashukuru namna gani. Anasema nafunga mara mbili kila juma. Niulize hapa, nani kila wiki hapa anafunga? Kama wapo ni wachache, maanake amekupita. Natoa zaka katika kila mapato yangu. Maanake huyu ametegemeza sana kazi ya Bwana. Kazi ya Mungu inaenda kwa sababu kuna huyu jamaa anaitwa Farisayo Kwa uaminifu. Ni vizuri kuona Mungu aliyofanya katika maisha. Lakini swali, unashukuru namna gani? Huyu jamaa hebu leo nataka tumhurumie, maana hawajawahi kupata mtetezi. I'm the first advocate kuwatetea Mafarisayo leo. Hebu dogo simama. Yaani jamaa wewe ni kama anasema hivi. Angalia tusimama hivi. Nimemzidi kidogo urefu na mwili. Sasa kusema Mungu nakushukuru sio sina kamwili kadogo kama huyu dogo hapa. Yaani hapa alipo hakui tena yani hapa. Mfano unafikiri ataongeza kwa urefu huyu? Sasa kusema nimemzidi urefu, Mungu nakushukuru. Kama mtu ana mke au mume na unaona wanavyovurugana kila jioni na makelele ya yule mama kwa mfano, au na mchumba wewe umepatia, umekula bingo, mwenzako ana mchumba kila siku ni vujo wakiwasiliana. Sasa unaelewa, ni kama nashukuru Mungu, mimi mchumba wangu hatuna nini ugomvi kama huyu. Ni kama hivyo tu. Kwani katika mtaa nyumbani kwako huwezi kulinganisha kitu ambacho kimezidi kidogo kuliko mwenzako? Elimu, familia, amani katika nyumba, hata muonekano tu. Kwani vioo nyinyi hamna? Kama kuna mahali umempita jamaa kidogo, huwezi kuelewa. Mnajifanya kama vile hamuelewi ninachosema. Wewe ni mchungaji, una kanisa miaka 5 na washirika 100 au 200. Mwenzako ana kanisa miaka 20 na washirika 5. Una mke miaka 10 hujapata mtoto, na mwingine na watoto wazuri wenye nguvu na akili zao 5. Kwa hiyo unamshukuru Mungu, Mungu nakushukuru angalau na watoto 5 na wanafanya vizuri shuleni. Si kama huyu jamaa ambaye kwa kweli anahangaika, lakini naye umsaidie. Huyu Farisayo mtakatifu wa siku hizo ana shukurani. Kuna vitu Mungu amevifanya maishani mwake anaviona, na kuna mahali anatumika hekaluni mwa Bwana zaidi ya watu. Anasema si kama watu wengine, ni kweli, wala hadanganyi. Anafunga, anatoa zaka, ni mtakatifu, hajawahi kuzaa na mtu nje kwenye familia, kwenye ndoa yake, hajawahi kuiba, sio fisadi, sio mla rushwa, maisha yake ni safi. Hakuna mtu wa kumlalamikia kama amemuumiza mahali, hakuna. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mimi sio muhuni kama wale wengine, mimi sio yatima kama wale wengine, mimi sio mchafu na mtenda dhambi. Maana anawataja, anasema watoza ushuru kama huyu, wazinzi, sio watu gani, sio kama wale. Mimi Mungu amenisaidia, nimekuwa na maisha safi. Mungu amekuwezesha kuwa mtakatifu. Wakati wenzako wanashindwa kuishi maisha safi, wanakwama kwama njiani, unaamua kushukuru, naye anaamua kushukuru. The question is, unashukuru namna gani? Kwa kuwa na shukurani, lakini angalia unashukuru vipi? Nini kina accompany your thanksgiving in your heart? The motive behind and the way you do it. Do you do it with humility? Au unashukuru Mungu ukiwa na kiburi? Niwe kuambia hapa, you can be very humble until you are proud of your humility. Inatoka kwenye positive inakuwa negative. You can be very spiritual. Unaomba, unafunga, unamtumikia Mungu until you are proud of your spirituality. Inatoka kwa kiroho inakuwa ni machukizo.
At times it's very difficult to see nani anampendeza Mungu, maana Mungu ndio mwenye kipimo. Yesu alikuwa na marafiki Mafarisayo. Kuna siku ameenda kula chakula kwa Simeoni, ni rafiki yake. Alikuwa na rafiki amemtembelea usiku, jina lake Nikodemo, ni rafiki yake. Yesu alizikwa na watu wawili, Yusufu Arimathaya na Farisayo Nikodemo. Fikiria Nikodemo asingekuwepo na mwanadini mjumbe wa Sanhedrin Yusufu wa Arimathaya, ambaye kwa sehemu naye anaweza kuwa na sifa ya Mafarisayo, kwa sababu sehemu kubwa ya wajumbe wa Sanhedrin walikuwa ni Mafarisayo. Yesu angezikwa na nani? Wala warokole wanaokaa peke yao na utakatifu wao kanisani wote wamekimbia. Fikiria Yesu angezikwa na nani, wasingekuwepo hawa Mafarisayo. Kuna siku wameombwa na Yairo, mkuu wa sinagogi, Farisayo huyo, mwana wangu anaumwa, akamfuata njiani, anakutana yule mama mwenye kutokwa damu, akainterrupt msafara, akamponya. Safari inaendelea, wajumbe wakaja, kijana amekufa. Yesu akafanya muujiza, kijana yule akanyanyuka. Ni Farisayo yule, wengine hawajatajwa, maanake wako Mafarisayo marafiki za Yesu. Kwa kifupi, huyu Farisayo hana madhara katika jamii, lakini pamoja na shukurani yake ni vizuri kujua anashukuru namna gani. Ukishukuru alafu ukashukuru kwa staili hii, huwezi kuwa na amani baada ya ibada. Shukuru ukiwa na unyenyekevu ndani ya moyo, kwa sababu ni Bwana ametenda kwa neema yake. Paulo anasema, I am who I am by the grace of God. Niko hivi nilivyo kwa neema ya Mungu, sio kwa ujanja. Wale wenye familia ulivyokuwa unaoa au kuolewa, ulikuwa unabahatisha tu, hukujua moyoni mwa huyu mama huyu mwanaume kuna nini. Watu wazima mnafahamu, wenzako mliooa pamoja au kuolewa pamoja, wengine wamesurvive, wengine walishaachana, wengine wanaishi, wengine wamekufa. Mwanadamu ni mtu wa ajabu sana, anaweza akakwambia hivi hapa mdomoni, moyoni mwake ni shetani. Yaani kama vile bahati na siku kubahatisha. Ukipatia shukuru Mungu, ukikosea kwa maanaye, maana ndo mzigo wako. Shukuru Mungu. Ukiniangalia unashukuru namna gani? Jambo la pili, mtoza ushuru anatubu, lakini hakuna taarifa baada ya toba ile. Alirudi siku ile nyumbani ana furaha kwa sababu amejitambua makosa, na yamkini yule Farisayo alimsaidia kuona makosa yake. Mimi si kama huyu. Akajitambua kweli, mimi ni mtu wa hovyo. Usiishie tu kuomba toba. Baada ya toba, what is next? Huyu jamaa mtoza ushuru, tunaweza tukaspeculate mambo aliyofanya. Mwenye dhambi huyu, mchafu huyu, inawezekana amezaa na wake za watu, ameiba mali za watu, ametukana barabarani, amefanya uovu mwingi, ameumiza wengine, hafai kabisa hata kuwemo nyumbani mwa Bwana. I suppose Mfarisayo alikuwazika kumuona huyu jamaa leo amekuja kutuharibia ibada, maana anajulikana mtaani. Akaanza kutubu, anatubu. Mungu kwa kweli, inawezekana alifanya madhara mengi na uovu mwingi, kila alikopita ameacha alama za maumivu, watu waliowadhulumu na kuwaharibia maisha, watu wana machozi, wanalia, wamepata hasara. Wengi wakimfikiria na kumkumbuka wanasikia vibaya kwa sababu ya jinsi alivyowafanyia.
Anajutia makosa yake. Mungu nihurumie, mimi mwenye dhambi. Ni sawa, lakini madhara hayaondoki uliyoumiza watu. Umesamehewa sawa, lakini umeumiza watu. Huwezi kulinganisha huyu aliyeumiza watu na kuiba vitu vya watu na kuharibu maisha ya watu na kufanya ufisadi na kufanya uchafu wote mtaani na huyu ambaye yeye anaishi maisha matakatifu na kutegemeza kazi ya Mungu na kufunga mara mbili na kutoa zaka kila mapato, kazi ya Mungu ikaenda. Huyu hana rekodi ya uzuri wowote kwa advance ufalme wa Mungu. Tusimsifie. Nasema tusimsifie. Mimi leo nahamia kwa Farisayo, aboreshe tu namna ya kushukuru, lakini Farisayo hajadhuru mtu. Baada ya toba nini kinafuata? Ndiyo, ameharibu, ameiba, ameroga, ameharibu maisha ya wengine, ametenganisha watu, mahusiano yameharibika, amevuruga vitu mtaani. Baada ya kutubu kanisani, Mungu akaleta amani, akasamehewa. What is next? Kama kuna mahali umeharibu, umeumiza, kalipe deni. Usishie kusema Yesu amekusamehe. Kama kuna deni la watu, kalipe. Usitelekeze vitu ambavyo uliviacha barabarani, useme Yesu amekusamehe. Toba ya kanisani haitoshi, lipa gharama. Hatuna taarifa ya huyu bwana maisha yake yaliyofuata baadaye. Tungefuatilia 20 years, 30 years later alifanya nini, ndio tungekuwa na conclusion. Lakini hapo peke yake haitoshi. Kuna watu mimi nimewahubiri miaka hiyo ya Injili, wakaja kanisani, lakini wamekuwa ni tatizo mpaka nikafikiri bora wasingeokoka, ningewaacha kule kule. Wamenisumbua zaidi wakija kanisani kuliko walivyokuwa kule tusingekutana. Vijana wangu, mnaenda kuhubiri, mnaweka rekodi wameokoka watu 200, wengine wala wanaokoka ndio watakuwa mwiba kwenye kanisa. Anakuja anajifanya ameokoka, kumbe ni mwongo. Tunafurahia idadi. Mathayo sura 3 mstari wa 8, zaeni matunda yapasayo toba. Lazima huyu mtu ambaye ametubu dhambi yake akarudi nyumbani ana furaha, aanze kuzaa matunda yapasayo toba, aanze kuexhibit maisha ya mabadiliko. Nimalizie, wewe Mkristo wa leo uko kundi moja sasa na Mfarisayo, maana Bwana amekutoa, amekuseparate. Kristo, a Christian, born again person, watu wa njia ile, eklesia, kanisa, watu walioitwa kutoka gizani wakaingia katika nuru ya Mungu. Wametoka kule wameingia huku. Wewe uliyekuja huku unawakilishwa na Mfarisayo. Swali, je, unayo shukurani kwa Mungu kwa aliyokufanyia na unashukuru namna gani? Mathayo sura 5:20, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtaingia kabisa uzima wa milele. Maana hawa jamaa walikuwa na haki. There is a positive side of their lives. Lakini lazima uende mbali ya pale. Waliishia kujiona jinsi wanavyotoa zaka na kufunga na kujiona yeye ni msafi kuliko huyu mtoza ushuru, lakini haendi mbali zaidi ya hapo. You have to go beyond that. Endelea na hayo mema, lakini usiishie hapo. Shukuru kwa yale Mungu aliyokufanya. Kumbuka kunyenyekea katika shukurani yako.
Usidharau na kumkatia tamaa mtu ambaye unamfahamu hana level kama ya kwako, na maisha kama mtoza ushuru ni mchafu. Umemwona amekuja nyumbani au hekaluni mwa Bwana, usijione kwamba wewe unatosha, huyu hafai. Huwezi kujua Mungu ana mpango naye. Jishushe, uwe na shukrani kwa Mungu, lakini unayemuona hajafikia pale ulipo wewe, usimdharau. Wakorintho wa kwanza 10:12, ajidhania amesimama, angalie asianguke. Kumbuka vita yako ni kubwa na utaendelea nayo mpaka uiage dunia hii. Be careful. Jifunze lugha ya watu wa Mungu. Jifunze mawazo ya watu wa Mungu. Jifunze tabia ya watu wa Mungu ukiwa na neema ya wokovu imekuzukia. Usiongee kidhaifu, usidharau wengine. Angalia maneno yako yawe machache yasiyo mengi. Uwe mtu mzima kiroho, kitabia, mawazo na matendo yako. Upande wa pili, mtu ambaye amesamehewa dhambi zake anawakilishwa na huyu mtoza ushuru. Mwenye dhambi ukisamehewa, kumbuka umesamehewa dhambi zilizo nyingi. Usisahau uharibifu uliofanya. Kama kuna mahali pa kulipa, fanya kama Zakayo. Anasema, niliowadhulumu nitawarudishia. Kuna mahali pa kulipa gharama. Kama gharama hizo zipo, unalipa. Hata mzee Ibrahimu kuna mahali alilipa gharama. Ukitaka kujua nione, nitakwambia. Weka mbali kila aina ya uovu na dhambi kuzingayo kwa upesi. Petro wa kwanza 2:1 asema weka mbali uovu wote, masingizio yote na hila yote, na kama watoto wachanga waliozaliwa yatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Usiishie tu kufurahia kusamehewa kama yule mtoza ushuru. Zaa matunda yapasayo toba. Sasa naandiko tulisoma, zaeni matunda yapasayo toba. Seti viwango vya kiroho viwe juu. Jifunze maisha mapya katika Bwana yanakuwa namna gani. Angalia mawazo, maneno, na anashirikiana naye. Ushiriki kazi za kanisa ili upate baraka katika maisha ya ufalme wa Mungu. Husika katika kujenga ufalme wa Mungu. Usiishie tu kufurahia yale ambayo yametokea kwako, basi unaishia hapo. Vuka uende mbele zaidi. Ushinde utoto katika maisha haya, ukue na uwe mtu mzima. The other side of a Pharisee. Tunamuona mtu fulani mbaya, lakini alikuwa na shukurani fulani. Tuangalie shukurani yake. Amewezeshwa kuishi maisha matakatifu. Amewezeshwa kufunga mara mbili kila juma. Amewezeshwa na Mungu kutoa zaka kila mapato. Amewezeshwa kuishi maisha safi kuliko huyu mwingine. Mimi nafikiri analo neno la kutufundisha. Ninaona analo jambo zuri. Tumuone kama analo shukrani. Ila huyu Farisayo anaishia tu kuwa na mambo ya kushukuru na kujilinganisha na watu, anasahau kwamba ni kwa neema ya Mungu amefikia hapo. Huwezi kuishia hivyo, lakini vile vile uwe makini na unavyoshukuru. Shangilie Bwana Yesu. Fundisho la leo linatosha. Simama, inua mikono yako juu nikuombee. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu.